Kwa bado hakujafanyika makabidhiano rasmi ya idara. Kwa hivyo leo tupo hapa kwa ajili ya makabidhiano hayo rasmi, na tumeona na nyinyi wenzetu waandishi wa habari ambao tunaangukia kwenye idara hii, basi mshuhudie tukio hili na Watanzania washuhudie tukio hili, kwa sababu hii ni sekta nzima inahama kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Kwa hivyo naomba niwakaribishe sana, sana makatibu wakuu kwa ajili ya kutekeleza jukumu hili, na kwa itifaki mwenyeji wetu kwa tukio hili la leo ni Dr. Hassan Abbas, Katibu Mkuu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, na yeye ndio atafanya jukumu la kumkabidhi idara Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Asante sana makatibu wakuu.
Nina furaha upande wa pili kwamba nakabidhi idara na sekta hii kwa mtu ambaye ni mpambanaji na mpiganaji. Kwa naikabidhi kwenye mikono salama kabisa. Sasa kama nilivyosema, unajua kuagana na mtoto mpendwa ambaye ulimpenda kidogo, si unajua hata send off zile kuna wazazi huwa wanalia kidogo, lakini ni furaha tu ya kumwaga mtoto. Kwa hiyo sisi sote bado ni serikali moja kama mnavyofahamu na alivyoeleza msemaji mkuu Mheshimiwa Rais mwezi mmoja uliopita alifanya uamuzi muhimu hapa tulipo Dodoma. Anamkabidhi Mheshimiwa Katibu Mkuu sekta ya habari ikiwa na magazeti yaliyosajiliwa mpaka leo 270, ikiwa na television mpaka leo zimesajiliwa 51, redio 208, television mtandao 499, redio mtandao 25, na kwa ujumla namkabidhi sekta ya habari ikiwa na sheria instrument za kutendea kazi. Tunayo sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2000 na mitandao. Kwa hiyo zote hizo ni instrument zitakazomsaidia kufanya kazi. Kwa kifupi, namkabidhi idara ya habari nikiwa na furaha kwamba tumejitahidi sisi kwa kiwango chetu kuboresha na kuifanya iwe idara ya kisasa, iwe ofisi ya msemaji ya kisasa. Na kwa wafanyakazi niliwapa kanuni 6 miaka 5 iliyopita, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Na naamini leo ninapoaga na kuwakabidhi kwako pia niwakumbushe tu zile kanuni 6 tulizozitumia miaka 5 iliyopita zikatusaidia haya machache. Lakini naamini pia hizo kanuni 6 Mheshimiwa Katibu Mkuu zitakusaidia. Kanuni ya kwanza ni kuhakikisha wakati leo na wakabidhi kwako waendeleze kuweka mipango. Watu wengi tunapenda kuishi bila kuweka mipango. Hiyo ilikuwa siri yetu ya kwanza. Siri ya pili ambayo tuliitumia kwa miaka hii 5 kuleta mageuzi kwenye idara ambayo mnafahamu, ulikuwa ukienda Dar es Salaam pale ina kaofisi, ukitoka kuna fundi saa, fundi simu, fundi kiwi na kila aina ya fundi unawakuta kwa nje. Kuja idara ambayo leo tuko ghorofa ya 5 hapa, si ndio? Kwa hiyo kanuni kubwa ni hizo. Ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kuweka mipango. Kwa hiyo endeleeni kuweka mipango. Kanuni ya pili, kila mtu ana mipango. Wekeni mipango mikubwa kiasi kwamba hiyo mipango mikubwa hata ukitimiza nusu yake bado umefanya kitu kikubwa. Niliwapa mfano, kama unawaza kununua, unapanga mpango wa kununua baskeli, basi ukikosa baskeli ndio umekosa. Lakini kuwa na mpango wa kununua gari, ukikosa gari utanunua bajaji, si ndio? Ukikosa bajaji utanunua bodaboda. Umekwama kabisa, utanunua, ukikosa bodaboda utanunua hata baskeli. Wewe maisha yako yote mpango wako ni baskeli, kitu simple. Ukishindwa, kwa hiyo think and plan big ndio kanuni ya pili tuliyotumia. Kanuni ya tatu ni kutekeleza. Watu wengi wana mipango hawasimami kwenye utekelezaji. Ukiona mwenzio kasoma science unakimbilia science, akitoka science na wewe unakimbilia arts. Tulisisitiza na tuliishi kwa hiyo mikakati. Siri ya tatu hiyo, kutekeleza. Siri ya nne ni teamwork. Mkurugenzi wa idara ya habari, katibu mkuu, waziri hawezi kutimiza malengo ya sekta bila kushirikiana na wadau, wataalam na kila mmoja. Na kwa kweli sisi sio ndani tu, hata ninyi tuliwaita sana hapa mchana, usiku mlikuja. Kwa hiyo kanuni ya tatu tuliitumia ni teamwork, kufanya kazi kwa pamoja. Kanuni ya nne ni communication, lazima mzungumze. Mnapokuwa na changamoto mnazitatua pamoja, mnawasiliana, mnaelezana kero, mnazitatua. Imetusaidia sana Katibu Mkuu. Kanuni ya tano, ni ya sita. Kanuni ya sita huwa unawauliza watu wengi na wanakosa. Kuna Wengine watasema bajeti, wengine watasema nini, lakini kanuni ya sita ni kumwachia Mwenyezi Mungu yale ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuliishi pia kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumuomba na kumshukuru, na kuna nyakati alifanya maajabu yake. Kuna kipindi hapa tuliajiri jumla ya wafanyakazi 18 katika namna ambayo kipindi hicho serikali ilikuwa imezuia ajira, sisi tukapata ajira. Kwa hiyo kuna mambo tumeishi kwa hiyo kanuni ya sita pia ya kumwachia na kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumuomba kila mtu kwa imani yake. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hayo ukiona mafanikio yoyote madogo kwenye idara ninayokabidhi leo, kwa kweli hizo kanuni sita zilitusaidia. Leo ni siku ya kukabidhi idara, ukakimbizane nayo. Tunakuahidi ushirikiano wakati wowote. Tuna instrument, tuna memory, ukitaka consultation wakati wowote, karibu sana. Sasa kabla sijakukabidhi, kama una neno lolote Mheshimiwa Katibu Mkuu, unaweza ukasema, alafu tuendelee na kazi.
Wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mimi nafurahi kama ulivyofurahi wewe. Unapokuwa kiongozi ukiongezewa majukumu, maanake umeona unaweza kufanya kitu. Na mimi nikushukuru sana sana, na niseme tu hakuna mchango mdogo wala hakuna ukuaji mdogo. Kukua ni kukua tu. Nikupongeze sana kwa muda wote ambao umeusema, takriban miaka 5. Ni kipindi kirefu. Utumishi wetu wa umma una changamoto nyingi, kuanzia ngazi ya wataalamu, watendaji, watumishi wa kawaida mpaka sisi kwenye nafasi zetu. Na nimefurahia hizi kanuni zetu sita. Hata wakati tunaanza vikao vyetu vya nchi, kuanzia wakuu wa nchi, tunamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na nina imani kabla hatujaja wote tumeomba. Na mimi naomba kwa niaba yenu Mwenyezi Mungu atupe mepesi katika utekelezaji wetu. Lakini kikubwa tufanye kazi kwa uadilifu, uaminifu, kwa matokeo makubwa. Na tunapomtanguliza Mungu hakuna kinachokosekana wala kinachoshindikana. Mwenyezi Mungu yupo, ametupa ufahamu, ametupa akili. Kwa hiyo nikupongeze sana sana Dr. Abbas. Tumefanya kazi kwa karibu sana wakati nikiwa wizara yako. Kwa karibu mno. Na hiyo ndio team spirit. Team spirit inaanzia kuanzia, nasema hakuna mtu mdogo kwenye kazi. Wote sisi tuna akili timamu, ni wataalamu, kila mtu amebobea katika utaalamu wake. Kwa hiyo tunategemeana. Mimi sipati ugumu kwa sababu nafasi zetu makatibu wakuu sisi tunashauriwa na wataalamu. Kwa hiyo ushauri huo huo mliotoa kwa Dr. Abbas, nina imani ushauri huo huo mtauleta hapa ili tusonge mbele. Hakuna anayemaliza kazi kokote hata katika maisha. Tunajenga tumalizi mami, na nyumba moja utamani ziwe 100. Ndio maana kila siku tunayo. Kwa hiyo daktari na timu yake mmejenga nafasi yenu mkatimiza. Tunaingia na sisi, tunaboresha pale mlipoacha, tuna maintain yale mazuri. Sasa zile changamoto ndio tunatakiwa tukae sasa, tunazisolve vipi? Nchi yetu iko stable in term of politics, nchi yetu iko stable in term of kiuchumi, ndio maana tuko uchumi wa kati. Nchi yetu ina population ya asilimia karibu watu milioni 60. Kwa hiyo kila kitu tunacho na rasilimali tunazo. Rasilimali ya kwanza ni sisi, ni watu. Rasilimali ya pili ni taarifa. Nashukuru nimeona hili jarida. Jarida zuri sana hili, sana sana. Linapendeza kuanzia nje, kuanzia picha ya Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6. Hii inaonyesha umahiri. Sasa hatupaswi kusikika tu ndani ya Tanzania. Tunatakiwa twende nje ya Tanzania kwa sababu hatujitoshelezi wenyewe. Watu wanatakiwa tusome, na sasa hivi tunaenda kwenye Tanzania ya kidijitali. Tanzania ya kidijitali is all about tehama. Tehama. Kwa hiyo mimi ninafurahi kwa sababu wakati naingia inaitwa sekta ya mawasiliano. Ina maana kwanza tunatakiwa tuwasiliane wenyewe kwa wenyewe kabla hatujatoka. Na kuwasiliana ni watumishi wote, management yote, including Mheshimiwa Waziri wetu, naibu waziri, naibu katibu mkuu. Alafu ndio tunatoka tukasema. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na uelewa wa pamoja. Na tunachokisema kwanza tunakubaliana. Kwa sababu hapa leo tumeitana katika kukabidhiana. Lakini kuna mambo mazuri mengi tu yametendeka. Nitafurahi sana ndugu zangu watoa habari. Basi mtoe taarifa habari iliyo sahihi, taarifa chanya, taarifa za kujenga, sio za kuleta taharuki. Ili sasa tutumie muda mwingi wa kuambizana yale mazuri.
Nikichukua hii jarida ambayo sasa hivi mheshimiwa takriban ana miezi 6, mambo makubwa mazuri mazuri yamefanyika, probably tunayajua tu sisi. Kwa hiyo hizi taarifa zetu zifike mpaka kule kijijini, na sisi wote tumetokea kijijini, tukapata nafasi tukasoma, tukaja mjini. Tusiwaache, tuzungumzie mafanikio yako mengi, na watu watatuzi wa changamoto ni sisi wenyewe. Mheshimiwa Rais ametuteua kama wasaidizi wake, tukiwa na upande wa mawaziri, tukiwa na makatibu wakuu, lakini tuna wataalamu.
Na lina taarifa nyingi za miezi 6 ya Mheshimiwa Rais. Humu ndani ndo kuna vigongo vyote. Yote ambayo ili ujue pa kuanzia na kwenda mbele. Kia kila la heri Mheshimiwa Katibu.
Amina, asante. Na wewe kila la heri huko uliko.
Yes, asante sana. Asante sana. Na tunakutana tu.